Na nilisikia sikia kuna mtu alining'ata sikio kwamba kocha Miguel Gamondi kuna mmempa mechi kadhaa na muda wote inawezekana asipowafikisha kwenye falsafa yenu huko ambapo mnapoelekea muda wote kibarua kinaota nyasi. Hilo ni ukweli gani?
Mimi kwangu mimi hilo alipo. Mimi hilo alipo, na anayeongea huyo hajui kitu chochote, kwa sababu angeongea injinia kwamba bwana kocha tumempa mechi kadhaa, hapo ningesema kweli. Lakini sasa mtu anayeongea ukiangalia, unaweza ukazingatia kwa umakini, kadi ya wanachama yenyewe hana. Unaweza ukakuta kwanza unamuoja hata jezi yenyewe hana. Unaweza ukawa unamuoja hana hata kielelezo chochote cha kusema kwamba huyu ni mwashiria wa Yanga, hana. Alafu nakuta sasa ndo anamuoji mtu kama huyo hapo, na unamwambia ujue siku zote unaambiwa kwamba wapotoshwaji ni wengi katika masuala haya ya soka, na hasa ambao wanatokea upande wa pili. Mtu kikuta kavaa nguo kama hii, unaweza ukasema kwamba ni anakuambia mimi ni Yanga damu, ni Yanga damu, Yanga damu. Ukimwambia toa kadi ya Yanga ataitoa. Sasa huyu atakwambia nini kuhusiana na Yanga? Sisi wanachama ambao tunakuwa na kadi zetu ambao tunalipia kadi zetu, tunasupport timu yetu, ndio itakuwa hata tukikwambia kitu chochote inabidi ukifuate, kwa sababu tayari hela yetu ambayo tunalipia kadi na tunakatia kadi tayari nafanya kazi kwa ajili ya kumweka kocha na wachezaji.
Mechi iliyopita tumeona, mechi ya kimataifa iliyopita tumeona Max Nzengeli ilimkataa. By the way ilimkataa, lakini sasa unaonaje kama kwenye michezo ya ndani, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema wakina Max wamezoea michezo ya ndani ndio wanasumbua sumbua, lakini michezo ya nje wanakutana na wanaume wa uzoefu zaidi, na ndio maana huwa hawaonekani kule. Hilo unalizungumziaje bwana mzee wa shuka?
Hilo mimi nalikataa. Max mpira hujawahi kumkataa hata siku moja, ila isipokuwa kwamba ni upepo tu ulimuumbisha. Yaani upepo ukikuumbisha kidogo tu ndio inakuwa, lakini Max ndio mchezaji, yani ukimweka Max, ukimweka Pacome, ndio wachezaji wanaoamua mechi ichezweje. Ushaelewa? Yaani wale ndio wanaamua kwamba sasa bwana kuna wachezaji wanne Yanga ambao wakikaa wakidiscuss wanasema sasa hii mechi ichezweje na hii mechi tushinde goli ngapi, ambao akikaa Max, akikaa Pacome, akikaa Aziz Ki, akikaa na mwina mtu Khalid Aucho Doctor. Yaani hao watu wakikaa wakisema kwamba bwana tushinde mechi ngapi hii, alafu ndo unakuta wana.
Mzee wa shuka, kuna mtu anaitwa Ayoub Lakred, bonge moja la kipa kutoka Simba Sports Club na Diarra wakae pale.
Naam.
Wewe kete yako unaipeleka wapi? Kwa sababu Ayubu naye sasa hivi anakiwasha kinoma noma. Hauna ile tamaa tamaa kusema kwamba huyu mtoto tunamtamani?
Umesema nani?
Ayoub Lakred kutokea Simba Sports Club na akae na Diarra.
Mimi pale simjui Ayubu. Mimi pale namjua Cheupe Dawa. Mimi ndo nayemjua, lakini Ayubu simjui.
Unamjua Cheupe Dawa?
Namjua Cheupe Dawa. We sema hivi, kati ya Cheupe Dawa alafu na Diarra unamchagua nani? Hivi we katika akili yako unaweza kumchagua Cheupe Dawa? Kabisa unaambiwa kwamba bwana hapa pana pilau, hapa pana ugali. Vimefunikwa, wewe utafunua wapi? Na unaona kabisa harufu inatokea hapa.
Kwani ugali hauna harufu?
Labda uungue.
Labda ungue.
Labda uungue ndio utatoa harufu. Lakini kwamba Diarra the best.
Diarra the best.
Ila Cheupe Dawa, wapi bado.
Bado haja kuvutia.
Bado.
Haja kushawishi.
Bado. Kwa sababu wewe hivi Wydad na ukali wao ule wamuache golikipa wakupe wewe, hivi wewe wana akili kweli? Kabisa wanajua huyu ni golikipa unayemtegemea Wydad, afu akupe wewe. Hamna kipa mle. Yule ni Cheupe Dawa kama macheupe Dawa wengine.
Cheupe Dawa kama macheupe dawa wengine. Unazungumziaje goli la mwisho kabisa la sekunde ya mwisho, maana sio dakika ya mwisho ambao walifungwa Simba Sport Club, walifungwa na Wydad Casablanca away.
Walofungwa.
Goli la mwisho sekunde ya mwisho unalizungumziaje?
Yaani wale Wydad wana akili nyingi sana. Wanajua kabisa kwamba hawa tukiwafunga mapema watatuingia akilini. Kwa hiyo sasa wakasema kwamba hawa tuwafunge dakika za mwisho. Tukiwafunga dakika za mwisho na mpira unaisha, shule imeishia hapo. Sasa hiyo technique ndio wanakuja kuitumia na hapa.
Hiyo tekniki.
Tutakuwepo taifa, tutakuwepo taifa.
Kwa hiyo ile tekniki ya kule ndio wanaitumia na hapa.
Wanaitumia na hapa.
Watazuia, watakaza, lakini mwishoni.
Yani mwishoni zile dakika za nyongeza afu zinabaki sekunde 2 afu watu kamba, watu wao.
Wewe unajionaje sasa kimataifa?
Mimi kimataifa kwa kweli mimi najiona mimi wa kimataifa. Mimi najiona wa kimataifa kwa sababu Medeama mimi anisumbui. Kama mechi ya kwanza nimemfunga amenidhulumu, hapa nitamfanyaje? Anakuja machinjioni kwa Mkapa, ambao ule uwanja toka umebarikiwa, Yanga ndo pekee ambaye anashinda magoli mengi kuliko timu yoyote.
Kwa Mkapa. Yanga ndo timu pekee.
Inayoshinda magoli mengi kuliko timu yoyote.
Bwana, 5 5 4 3.
Yaani ni 5 4, Mwingine ndo yani, afu sasa serikali ikaamua kuweka 5G ya nini ile 5G ya mnara yule ya internet. Alafu sasa ndo wananchi wakasema kwamba jamani, tumewekewa 5G ya internet tunafanya, afu leo ndo uzinduzi wa hiyo nani, ndo mtu tukampiga 5G.
Eh bwana, na wamesema mwiko utavunjwa tu, watavunjwa mwiko kwa kufunga 7.
Wewe hawezi kuvunja. Kwanza jana ndo nikwambie kitu kimoja, jana ndo sasa matanga, yani matanga yameinuliwa jana, yani 40 ndio imeisha jana Kwa sababu toka tumewafunga je kushinda mechi yoyote.
Kabisa. Kwa nini 40
Toka tumewafunga sisi goli 5 hawajawahi kufunga mechi, kushinda mechi yoyote. Jana ndo 40 imeisha.
Na ndio maana jana walikuwa kidogo
Na ndio maana jana wakafurahi kwa sababu 40 yao imeisha jana.
Bwana, mzee wa shuka nilikuwa naye, nimezungumza naye masuala mawili matatu, maneno mawili matatu kuhusiana na soka, kuhusiana na leo kinachoenda kutokea huko ndani kati ya Mtibwa Sukari, Mtibwa Sugar pamoja na Young Africa, na amesema tokeo ni moja tu ambalo naenda kupata huko ni kushinda, ni ushindi kwa kwenda mbele, kuchukua pointi 3 zao za muhimu sana kutokea hapa, kutokea Mashwishwi TV. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari. Bwana, nilikuwa na ndugu yangu kabisa Chris Pacha. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe, pia kucomment channel yako kubwa sana ya Mashwishwi TV. Kutokea hapa tutakuletea all updates kutokea Azam, viwanja vya Azam hapa. Asante sana.